Aliwatesa Wakristo, aliwaua, lakini siku nuru ilipomwangazia akageuka akaanza kumhubiri Kristo. Sasa na mimi ndugu yenu nalikuwa kipofu na sasa naona. Naomba wananchi wa Bariadi mkae mkiwa na amani na utulivu. Nchi yetu ya Tanzania iko salama kwenye mikono ya serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimekuwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo takriban miaka 20. Nimeyajua mengi. Kuna ubabaishaji, uongo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakina uhalali wowote wa kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tulipokuwa bungeni tulisema tunataka haki. Ndani ya Chama cha Demokrasia hakuna haki. Tulipokuwa bungeni tulidai demokrasia. Ndani ya Chama cha Demokrasia mnamuona mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa milele. Ukigusa tu mwenyekiti wake wewe hutakiwi. Sasa juzi nimemgusagusa kidogo kwenye mikutano, amerudisha mpira kwa beki mpaka kwa kipa, anasema anataka kunipeleka mahakamani, kwa sababu namwambia ukweli. Ndani ya Chama cha Demokrasia tulizungumza ufisadi, tukaikosoa serikali, lakini ndani ya Chama cha Demokrasia kuna ufisadi. Ni chama ambacho kimekosa uhalali, hakina sifa ya kusimama kuikosoa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiwaona timu nzima ya Chadema wamechoka, hawana mipango, nyuso zao hazina nuru, hawana uwezo wa kushawishi. Dr. Samia Suluhu Hassan amenyang'anya ajenda zote. Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi. Tulipokuwa bungeni tuliilaumu serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba inakuwa haina mwendelezo. Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha kwa vitendo. Dr. Magufuli alipofariki aliacha miradi mitatu mikubwa. Natambua kuna miradi 17 ya kimkakati. Aliacha mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Tulipokuwa bungeni tulipinga, tulisema ni white elephant. Leo kwa sababu alisema kazi iendelee, tumeanza kupata umeme zaidi ya megawati 700. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu. Tulipokuwa bungeni tulipinga ununuzi wa ndege, tulisema mambo mengi ambazo leo rafiki yangu Lissu na hata Mbowe wakitaka kuandamana wanapanda hizo hizo. Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alizikuta ndege 11 ambazo mtangulizi wake alizinunua. Alipoingia yeye ndani ya miaka mitatu ameongeza ndege zingine 5. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan alikuta daraja la Busisi ambalo liko kwenu huku liko mwanzoni kabisa, sasa hivi linakaribia kuanza kutumika. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan, tulipinga SGR, tulisema haiwezekani. Leo ninavyozungumza SGR inafanya kazi. Katika kipindi cha miezi miwili tu imehudumia zaidi ya abiria 500,000, wakati reli ya zamani ilikuwa inahudumia abiria 600,000 kwa mwaka. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Suluhu Samia Hassan anatambua watu wa Bariadi na sote tunatambua pamba inayozalishwa Tanzania 50% inatoka katika mkoa wenu wa Bariadi. Na nyinyi mkoa wa Simiyu, na nyinyi watu wa Bariadi, Na Simiyu ni maarufu, ni miongoni mwa mikoa mitano inayolima mahindi. Mnalima choroko, mnalima, tunapata mchele. Dokta ameongeza bajeti ya kilimo. Dokta anawajali. Kwa hiyo nimekuja hapa, sina muda mrefu. Achaneni na porojo za kina Mbowe, wanawapa matumaini hewa. Mimi nayezungumza nimekuwa kindakindaki. Hawa wabunge wanajua tulikuwa pamoja, tulikuwa tunasumbuana kweli kweli. Nilikuwa kindakindaki. Hivi sungura na mamba, nani anajua mambo ya kwenye maji? Kama ni Bariadi, nani anajua mambo ya kwenye maji? Sungura na mamba. Mamba, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, naijua Chadema kama njaa. Hakuna matumaini, ni kama chombo kinachoruka hewani, hakijui mahali kwa kutua. Niwaombe wana Bariadi, achaneni na porojo hizo, tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kuijenga nchi. Utasikia Chadema wako, usalama wa nchi iko mbaya, sijui polisi wako mbaya. Na wauliza, hawa watu wana akili kweli kweli? Miaka zaidi ya 60 ya uhuru, nchi hii tuna mipaka zaidi ya 8, nchi zimetuzunguka. Kulinda Tanzania kutoka Mtwara mpaka Tanga, utulivu na amani tulionao, alafu mtu sio amekula maharage ya wapi, analaumu jeshi la polisi, analaumu usalama, analaumu jeshi letu. Wana akili hao? Nchi iko kwenye mikono salama ya Jemedari Samia Suluhu Hassan. Wana Simiyu, muungeni mkono Samia, tembeeni kifua mbele kuongozwa na Chama cha Mapinduzi. Achaneni na porojo za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.